Serikali ya Israel imeeleza kuwa Rais wa Urusi Vladimir Putin ameomba msamaha baada ya waziri wa mambo ya nje Sergei Lavrov kueleza kuwa kiongozi wa Nazi Adolf Hitler alikuwa na damu ya Kiyahudi. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na ofisi ya rais, Rais Putin aliomba msamaha huo wakati wa mazungumzo kati yake na waziri mkuu wa Israel Naftali Bennett. Haya yamejiri baada ya Jumapili Waziri Lavrov kutoa maoni ya awali kujaribu kuhalalisha taswira ya Urusi na Ukraini kama Nazi licha ya ukweli kwamba rais wake ni Myahudi. Lavrov alizungumza hayo kupitia televisheni ya Italia ikiwa ni siku chache baada ya Israeli kuadhimisha siku ya ukumbusho wa maangamizi ya Wayahudi ambapo ni moja ya hafla kuu katika kalenda ya Israel. Alipoulizwa ni namna gani Urusi inaweza kudai kwamba inapigania kuondoa Nazifi, yaani mfumo wa Kinazi Ukraine, wakati Rais Volodymyr Zelensky yeye mwenyewe ni Myahudi. Wakati akijibu swali hilo, Lavrov alisema kwamba nanukuu, "Ninaweza kuwa na makosa, lakini Hitler pia alikuwa na damu ya Kiyahudi. Kwa sababu rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ni Myahudi, inamaanisha kwamba alikusudiwa yeye." Matamshi hayo yalizua hasira nchini Israel, ambapo katika historia Ujerumani yenye utawala wa Nazi iliwaua Wayahudi milioni 6 katika mauaji ya Holocaust kwenye vita ya pili ya dunia. Kutokana na matamshi hayo kuzua hasira kwa Waisraeli, serikali ya Israeli ikatoa agizo la kuombwa msamaha, huku muda mfupi baadaye Waziri Mkuu Naftali Bennett akieleza kwamba na nukuu, uongo kama huo unakusudiwa kuwalaumu Wayahudi wenyewe kwa uhalifu mbaya zaidi katika historia na hivyo kuwakomboa wakandamizaji wa Wayahudi. Taarifa iliyotolewa leo na ofisi ya Waziri Mkuu wa Israeli ilisema kwamba imekubali msamaha wa Putin na imemshukuru kwa kufafanua mtazamo wake kwa Wayahudi na kumbukumbu ya mauaji ya Holocaust. Jina langu ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook. Tunapatikana kwa jina la Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.